Kuna watu ambao wamekuwa na stori za kuzungumzia Freemason, Freemason mtaani. Freemason ni chama cha siri bwana. Sio, umeelewa vizuri? Ndio maana mimi sipendi kuzungumzia sana sana Freemason. Freemason ni siri. Kwa hiyo huwezi ukaizungumzia ukaitoa siri ovyo ovyo. Waache watu waishi kwenye maisha ya siri. Waache watu waendelee kutunza siri. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana huwa nimekuwa nikikwepa sana interview za kuuliza kujibu kuhusiana kwamba bana niko Freemason au siko Freemason.
Bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena na kubrace kwa exclusive interview na kukutanisha na Tajiri Chui. Kwa mara nyingine ama ni kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya Mpalla Update tunapiga story na Tajiri Chui. Kuna mambo mengi sana ambayo unayatamani kufahamu kuhusiana na Tajiri Chui, basi siku ya leo ni siku sahihi kabisa ya wewe kupata majibu yote yale maswali ambayo ulikuwa unajiuliza kuhusu Tajiri Chui. Kiongozi, mambo vipi?
Inakuwaje Mpalla?
Wema.
Pale bwana, niko hapa leo.
Tajiri Chui. Bana, kipindi ambacho mimi nakufuatilia nilikuwa nakuona sana mtandaoni. Mara nyingi kuwa na inspire sana vijana watafute hela. Kwa nini umejitoa sana kuwa inspire vijana watafute hela?
Nimefanya hivyo kwa sababu gani unajua? Kwa sababu maisha walioishi wazee wetu na maisha tunayoishi sisi sasa hivi ni wazee wetu waliishi maisha fulani ambayo walikuwa shida sana. Walikuwa kwanza walikuwa wanachelewa kufanikiwa. Lakini sasa hivi vijana tumekuwa ukifika miaka 20, 25, 20 ngapi una utajiri wako tayari, una maisha mazuri. Kutokana na kwamba vijana wa sasa hivi hawana ile roho ya kukunjiana. Unaona kama mimi nimekuwa ni mtu ambaye vijana wengi, yaani nimekuwa ni mtu ambaye na inspire watu wengi sana kwa maisha yangu. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakinifuata, bwana Tajiri Chui, tuonyeshe wewe umepita pitaje, umetokaje, umefight vipi mpaka umefanikiwa. Nimekuwa ni mtu ambaye sina choyo, huwa napenda kumuonyesha mtu bwana, fanya hivi, fanya hivi, hata ushauri pia. Namshauri bwana, katika biashara yako unaifanya hivi, basi fanya hivi, fanya hivi biashara yako ili uweze kufanyaje, uweze kutoboa. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu ambaye nawashauri watu wengi sana. Kwa hiyo katika jambo hilo ni mtu ambaye nimekuwa wazi sana, kwa sababu sio jambo baya kuwashauri watu kwamba katika biashara yako ukifanya hivi, ukifanya hivi utafanikiwa, au katika utafutaji wako ukipita hapo, ukipita hapo utafanikiwa. Sio jambo baya sana kuwashauri watu kuhusiana na mafanikio.
Tajiri Chui, hebu tufahamu historia yako kidogo kwa ufupi. Mtu akisikia Tajiri Chui ni mtu wa wapi, amezaliwa mkoa gani, amekulia sana sehemu gani, maisha yake ya utafutaji ameyapatia sana sehemu gani?
Mimi nimezaliwa kanda ya Ziwa, nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza, lakini katika kusoma kwangu shule nimesomea Morogoro. Morogoro nimekaa Ifakara pale miaka kama 20. Kwa hiyo naweza kusema miaka 15 Ifakara nimeishi, alafu miaka mingine nimekulia Mwanza. Kwa hiyo nimekaa sana Ifakara. Ifakara ndo nimekulia, ukubwa wangu wote nimekulia pale. Na ndio maana toka enzi hizo nimekuwa ukaribu sana na wasanii baadhi ambao tumetoka Ifakara kama wakina Chino, wakina Tundamani, wakina Beka, yani wakina Bright. Yani wasanii wote ambao tumetokea mji kasoro bahari. Tunapendana, sababu ni watu ambao tumekuwa sehemu moja, tumecheza pamoja, hatujawahi kugombana hata siku moja. Yeah, kwa hiyo mimi makuzi yangu kabisa kuzaliwa ni Mwanza, makuzi yangu ni Morogoro Ifakara.
Lakini pia katika kukufuatilia Tajiri Chui, nimeona ni mtu ambaye unachukia sana umaskini. Umekuwa ukiwa inspire sana vijana wengi, umekuwa ukielezea kwamba umaskini sio kitu kizuri. Tuelezee kidogo, kwa nini unachukia sana umaskini?
Umaskini nauchukiwa sana kwa sababu gani unajua? Umaskini ndio unawafanya watu wengi wapoteze ndugu zao wa karibu kwa kukosa kitu kidogo. Wewe hapa kama hauna chochote leo unaweza ukapata mama yako au baba yako akaumwa kitu kidogo tu kinahitaji labda 300,000 au 400,000. Sio vizuri? Labda upasuaji unahitaji tu milioni 1. Kama hauna hiyo unaweza kumpoteza mzazi wako, mama yako au baba yako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimekuwa nikivichukia sana kwa sababu nishawahi kulishuhudia hilo jambo. Kuna kakaangu alikuwa na mtoto wake. Aliumwa kitu kidogo sana ambacho kilitaka usafiri tu shilingi 50,000 kwenda sehemu hiyo. Sio umeelewa vizuri? Wakakosa hiyo hela, wakaamua kumwacha mgonjwa akae ndani, na mwisho wa siku mgonjwa akapoteza maisha na akafariki kabisa manake kwa kukosa shilingi 50,000 ndani. Kwa hiyo kuanzia hapo katika makuzi yangu nilikuwa nauchukia sana umaskini kwa sababu ni kitu ambacho kinawafanya watu wanapoteza ndugu au watoto wao, yaani watu wao wa karibu kwa kukosa kitu kidogo sana. Ndio kitu ambacho kinafanya mimi umaskini nauchukia na uona ni ugonjwa kwanza kwangu. Yeah.
Tajiri Chui, umejibu vizuri hapo zoea ambavyo unauchukia umaskini na umesema kwamba Ukiwa maskini mtu ambaye unashindwa hata kusaidia ndugu zako, aidha wazazi, umetoa hapo mfano. Lakini pia juzi hapa tumeona Tajiri Chui mpelekea gari mama akalikataa. Lakini pia nimeona baadhi ya interview zako nyingi Tajiri Chui umekuwa ukizungumza kwamba ndugu zako wanaogopa kutumia hela zako. Uone sasa tajiri, sasa una hela lakini hauna tofauti na maskini kwa sababu pesa zako ndugu zako watumii sasa.
Mama yangu hajawahi kukataa gari, ila hili limetokea mwaka huu, mwaka 2025 kipindi hichi. Hajawahi kukataa kitu chochote kwa sababu hata siku naenda Nigeria pale ilikuwa tarehe kabla mwaka mpya, tarehe 28. Yaani mwaka mpya ulikuwa unakaribia kama ulikuwa bado siku 3 mbele. Kabla sijaenda nilimwachia kama milioni 50, nimtumia milioni 50 kwenye akaunti yake na alizipokea vizuri tu. Lakini watu ambao hawajakijua kwa nini mamangu alikataa nini, alikataa gari. Katika unajua nilikuwa nimeandaa party ambayo ilikuwa inaenda kufanya vizuri na nilikuwa nimefanya maandalizi makubwa ambayo cost yake ilikuwa imeenda karibia milioni 200. Maandalizi ya party tu. Ni party ambayo ilikuwa inaenda kufanyika, haijawahi kufanyika hapa duniani. Kuna watu ambao nilikuwa nishaandaa tayari kutoka mtaani, maskini vijana wote ambao hawana makazi, hawana sehemu ya kukaa, hawana sehemu ya nini. Nilikuwa nimeshakusanya tayari kwa ajili ya kuja kusherehekea na mimi. Na hiyo party sasa ilikuwa ishaandaliwa. Hata siku ile mama anakataa gari pale, ukiangalia pale vizuri, kulikuwa tayari na maturubai, kulikuwa na watu walikuwa wanakula chakula pale pembeni. Kwa hiyo party ilikuwa ishakamilika, kila kitu kilikuwa tayari. Kwa hiyo kilichomfanya mama aogope pale hiyo party, mimi nilikuwa nimenunua mbuzi 6, kondoo 6 na ng'ombe 6. Basi kuna watu ambao wamekuja wamemshawishi mama, kuna vitu ambavyo waliviongea pale, wamemtoa kwenye mudi yake wakamleta kwenye maneno fulani, kwenye imani fulani, ndio kimemfanya kidogo, kimemtoa kwenye mudi, akasema hii party mbona kama hajaelewa, ndio maana akakataa hata ile zawadi ya gari. Sio, umeelewa vizuri? Kwa ndio kitu kikubwa ambacho kimemfanya mamangu, kimemtoa kwenye mudi na kimemtoa kwenye imani ya kuamini kwamba mwanangu mafanikio yake ni ya kawaida kama watu wengine walivyofanikiwa. Yeah.
Ukiachana na namna ambavyo mama alikataa gari, pengine ameamini kwamba labda Tajiri Chui anaweza akamtoa kafara, mwanangu atanitoa kafara, kwa sababu wazazi na wenyewe huwaga wanakaaga mguu ndani mguu nje, kama huyu mtoto hela zake asije akatutoa kafara, kwa sababu kafara za wazazi ndo zinahitajika sana. Kuna baadhi ya ndugu wengine pia ambao wanaogopa hata kukupigia simu, yani unakuwa na hela lakini unaona kabisa mbona ndugu hawaniombi hela. Kuna ndugu ambao wanaogopa kuomba hela Tajiri Chui.
Tena sio mmoja, ndugu zangu wengi sana wanaogopa kuomba hela, lakini wamekuwa wakimtumia mama. Mama bwana, tuna shida na pesa fulani, na wanajua kabisa mama hana sehemu ya kutoa pesa tofauti na kwangu mimi. Kwa wamekuwa mama akiniambia bwana, kuna mtu bwana hivi na hivi, amekuwa akinieleza ukweli, kuna mtu anahitaji milioni 2 hivi na hivi, kwa bwana hajanipigia mimi, na mgonjwa, lakini sasa tumsaidie tu, wewe nitumie kwa namba yangu. Unajua kabisa hapo kuna kitu ambacho wanakiogopa kwangu mimi, lakini pesa zangu mimi wanazifanyaje? Wanazipenda. Kwa hiyo wanapenda pesa zangu, lakini mimi wanaogopa na hawataki kujua pesa zangu zimetokana na nini na nimezipata wapi. Kuniuliza hawataki na kujua hawataki, ila wanazitaka pesa zangu. Kwa hiyo ndugu sio mmoja wala sio wawili, ni wengi ambao wanaogopa pesa zangu. Kwa hiyo kitu kama hichi, mama alikuwa mjasiri, alikuwa ni mtu ambaye haogopi pesa yangu, alikuwa kila msaada nikimnunulia kitu chochote kile anapokea. Lakini kwa hii nadhani hii party hiyo, sababu kwenye party kulikuwa na watu wengi waalikwa pale, hao ndio wamekuja wamebadilisha mawazo. Unajua wanadamu hawalingani akili bwana. Wengine wanapenda kuharibu, wengine wanapenda kujenga. Yeah.
Kwa namna ambavyo umefanya uchunguzi Tajiri Chui, sawa, unahisi ni maneno gani ambayo mama pamoja na ndugu wameambiwa kuhusu Tajiri Chui kwamba maneno atakuwa ni hivi na hivi? Unahisi ni maneno gani ambayo ndugu wameambiwa kuhusu wewe?
Cha kwanza kabisa wale waalikwa wamefika pale, baadhi ya ndugu wamefika mpaka wamemuuliza swali, hii party iliyoandaliwa inahusiana na nini? Nadhani hicho mama alivyoanza kueleza bwana, hii party sijui, sababu jina nilikuwa nishamwambia kwamba party inaitwa hivi, inaitwa hivi, inaitwa hivi, na vitu ambavyo vitakavyochinjwa ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hao watu walivyosikia hivyo, basi kuna baadhi ya vitu labda, sababu kuna mapati ya hiyo party, kuna party ishafanyika hapa duniani hapa ya namna hiyo. Siwezi kuitaja kwa sababu hii party yangu haijafanyika na nitahakikisha inafanyika, kwa sababu tumekosa kuifanya sasa hivi mwisho wa mwaka, inabidi tuifanye katikati ya mwezi wa 6 hapo. Nadhani ndio itafanya vizuri kutokana na maandalizi ya party yangu ninavyotaka ukubwa, yani kuna ukubwa fulani ambao nataka iwe. Ifanyika mwezi wa 6 itakuwa vizuri sana, kwa sababu hata wanyama wenyewe wanatakiwa mbuzi 6, kondoo 6 na ng'ombe 6.
Sasa kwa nini vitu vinaenda kwa sita sita?
Hiyo ni party ya tofauti ambayo nataka nifanye. Yaani ni party ambayo hata kama kuna msanii au kuna mtu yote alikuwa anategemea kufanya jambo lake au kuachia album, Basi asije akaachia kwenye kipindi ambacho Tajiri Chui anafanya jambo lake. Ni party ambayo inaenda kufunga midomo, yani inaenda kumaliza kila kitu. Hakuna kitu kitakachoendelea hapa, kitakachofanyika duniani hapa tofauti na Tajiri Chui. Kwa hiyo kila mtandao utakuwa unazungumzia mambo yangu Tajiri Chui, party yangu tu. Yaani hata kama ishapita ina miezi miwili, lakini itaendelea kuzungumziwa. Kwa hiyo ili jambo la kuchinja kondoo sita, ng'ombe sita, sijui mbuzi sita, ni mafikirio yangu tu. Nimefikiria kwamba party yangu niipe vitoweo fulani na viwepo idadi fulani. Ni hivyo, lakini sio kwa mawazo mabaya labda wala watu wasifikirie vibaya. Ni jambo la kawaida.
Mtu akitafsiri kwamba namba ng'ombe 6, mbuzi 6, kondoo 6, akiunganisha hapo anapata 666, namba ya Illuminati, namba ya Freemason. Na stori mtaani watu wanasema Tajiri Chui ni Freemason. Tajiri Chui ni memba mkubwa, ni mwanachama mkubwa, ana degree, ni Freemason huyu.
Sijawahi kuamini kwamba namba 66 ni ya Freemason. Kwa sababu anayejua hilo labda atakuja tutafasirie. Mimi mwenyewe nasikia kama wanavyosikia wao kwamba 666 ni namba ya Freemasons. Lakini mimi ninavyoamini ni namba ya kawaida. Na watu wanaitumia kwenye mambo yao. Sio, umeelewa? Hata kwenye masaa hizi zipo hizo namba za kawaida. Kwa hiyo ni namba ambazo ni za kawaida unazitumia. Na unajua wana kuna watu ambao wamekuwa na stories za kuzungumzia Freemason, Freemason mtaani. Freemason ni chama cha siri bwana. Sio, umeelewa vizuri? Ndio maana mimi sipendi kuzungumzia sana sana Freemason. Freemason ni siri. Kwa hiyo huwezi ukaitoa siri ovyo ovyo. Waache watu waishi kwenye maisha ya siri. Waache watu waendelee kutunza siri. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana huwa nimekuwa nikikwepa sana interview za kuuliza kujibu kuhusiana kwamba bana niko Freemason au siko Freemason. Sijawahi kujibu swali kama hilo, lakini labda well either kama siku nitaamka vizuri, basi nitajibu kama mimi ni Freemason au si Freemason. Lakini sio kama sijui, naijua na nishafuatilia sana vitu kama hivyo, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa kufuatilia sana sehemu ambapo wanasema watu kuna mafanikio. Nimekuwa mtu wa kusoma sana vitu kama hivyo. Yeah.
Watu wakisema kwamba Tajiri Chui anakwepa tu kujibu kwenye kamera, lakini mbona tukiingia kwenye kurasa zake za Instagram tunakuta amevaa nembo za Freemason, amevaa ma-t-shirt ya Freemason, amevaa pete za Freemason, anaongelea masuala ya Freemason. Watu kama hao utawajibu vipi?
Unajua Freemasons haijawahi kutangaza kwamba hili ndio vazi maalum. Freemasons ni watu ambao mavazi maalum huwa hawavai mchana kwanza, wanavaa usiku. Kwa hiyo huyo mtu anayesema kwamba mavazi si ya Freemason, sema ni ya Freemasons, hapana. Mavazi ni mavazi, nguo ni nguo. Mavazi unaweza ukavaa kama kuenjoy tu, upendeze kama watu wengine wanavyopendeza. Kwa hiyo hivi ni vitu vya siri bro. Kwa hiyo watu wanaishi kwenye mambo ya siri, na hivi vitu havijaanzia kwa Tajiri Chui. Nadhani waishahusishwa watu wengi sana before. Kuna baadhi ya wasanii, baadhi ya bongo movie, watu maarufu, wafanya biashara wakubwa duniani hapa washahusishwa kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio Tajiri Chui wa kwanza. Kwa hiyo nadhani hata watu wengine, sio mimi peke yangu, huwa wanapenda sana kusoma na kujua ndani Freemason ni nini na inahusiana na nini. Wanataka wajifunze zaidi na kujua zaidi. Sababu unajua hata mitandao, kabla mtu hajajiunga kwenye mtandao wa TikTok, YouTube, huwa kuna taratibu zake, huwa na instruction wanazisoma. Kwa hiyo hawakurupuki hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu anapojua instruction, wewe instruction zako hizo hizo soma YouTube kwenye mtandao wako na jinsi ya kuingiza hela, uweze kuzitangaza live kwa sababu ni sehemu yako ya riziki. Ni sehemu ambapo unapatia mafanikio. Kwa hiyo uweze ukaziongelea ovyo ovyo kwamba YouTube unaingiza hela kinamna hiyo, unapata pesa kinamna hiyo, TikTok unaingiza hivyo. Uweze ukatangaza ovyo kwa sababu ni sehemu yako unapopata riziki. Mtu atakapokuja jinsi alivyokuja unaweza ukamwelekeza. Akija vibaya vibaya uweze ukamwelekeza. Kwa hiyo nadhani nawe na siri zako na password zako kwenye mtandao wako wa YouTube unapoingiza hela wewe. Sawa sawa.
Na watu waliofanikiwa wanakuambiaga kwamba nature, ili nature iweze kukupa, iweze kukutajirisha, lazima na wewe uwe na uwezo wa kuitolea nature. Wengine wanakuambia lazima utoe sadaka. Wapo baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitoa kwenye jamii kwamba jamii pia iweze kuwarudishia. Wapo watu ambao wamekuwa wakichinja, wengine wamekuwa wakialika watu na kuwalisha watu, watu wanafurahi, wanawapa watu ambao wasiojiweza mahitaji, vitu kama hivyo. Sadaka yako Tajiri Chui, kwa utajiri uliokuwa nao, sadaka yako wewe ni ipi? Watu wanatakiwa watambue sadaka ya Tajiri Chui ni hii, ni kuchinja ama anatoa misaada?
Mimi sadaka yangu bwana ni kusaidia watu tu. Nikiwaona watu ambao hawajiwezi bwana, namsaidia bwana, si watoto yatima, si kufanya, ndio sadaka yangu. Aidha nimechinja sana bwana, nachinja mbuzi, njooni tule na nakula na watoto wa mtaani, vijana wa mtaani, si umeelewa? Ndio sadaka yangu kubwa.
Lakini pia unajua utajiri bwana, ili unajua wanakuambia ili uwe maarufu au uwe utajiri mkubwa zaidi lazima damu zihusike. Sio, umeelewa? Hilo limeandikwa hata kwenye vitabu. Na sio tu kuandikwa kwenye vitabu, tumeshuhudia hata baadhi ya wasanii wanadhubutu hata kuchinja mbuzi uwanjani, wanashuka na ndege, wanabaki uchi. Nadhani msanii unajua hao wanapaka mpaka damu safi. Kwa hiyo ma sacrifice sio kwa tajiri Chui. Kwa au sio watu wadogo bwana, ni watu wakubwa wanafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio tu tajiri Chui hivi vitu anavifanya. No, ukiniona mimi nachinja leo mbuzi, nachinja ng'ombe leo, nachinja vitu fulani, nakula na watu wa mtaani, ndio kafara yangu hiyo na enjoy nao. Imradi sitoi binadamu, simoi ndugu yangu, sitoi nani. Basi hayo mafanikio hayana shida kwangu mimi, hayana matatizo kwangu mimi, na wala hayaleti shida kwa upande wa ndugu zangu. Yeah.